Ni kwamba sasa hivi tuko katika kipindi cha uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kwa hiyo lazima tujipange vizuri na tufanye kampeni zetu vizuri. Kwanza kabisa Labour Party tunatangaza kwamba tulinde amani yetu na utulivu. Nchi iko safi, iko salama, na huo usalama uendelee mpaka tumalize kampeni zetu.
Kwa sasa hivi nchi iko safi, iko salama. Tuendelee sasa mpaka tumalize kampeni yetu.
Ndio.
Naomba hii nigawe kwenye makundi mawili. Tuzungumzie kwanza Tanzania Labour Party, halafu tutakuja kumzungumzia Eustace Lyamuya. Tuanze na chama. Chama kiliasisiwa lini, wapi na nani, kwa misingi gani?
Katika mfumo wetu wa vyama vingi mwaka 93 ndio Labour Party iliasisiwa.
Kwa baada ya mwaka mmoja kuasisiwa kwa vyama vingi, Labour Party
Tukapata hati yetu ya kusajiliwa.
Tukiangalia ngazi za uongozi wa TLP ama Tanzania Labour Party, wewe ndiye mwenyekiti wa chama hicho kwa sasa?
Mimi ni katibu mkuu.
Wewe ni katibu mkuu.
Mwenyekiti ni Bwana Richard Lyimo.
Richard Lyimo. Kwa hiyo chama kwa pamoja kilikuwa chama kuchagua wewe kwenda kugombea nafasi ya urais.
Ndio.
Nimefurahi kwanza umeambatana na mwanamama kwenye nafasi ya ugombea.
Ndio.
Ni jambo ambalo linanifurahisha. Uliona nini zaidi au chama kiliona nini kuweza kumchagua mwanamama kwa mmoja kati ya watu watakaogombea pamoja na wewe?
Tumeona kwamba ni wakati wao. Wamama, unajua kipindi cha nyuma walikuwa tunawasahau sahau, nafasi kubwa kubwa wanachukua wanaume, lakini Labour Party ikafikia hatua kwamba sisi tunaweka mwanamke na si mwingine ni Amana Suleiman Mzee.
Amana Suleiman
Mzee.
Tusalie hapo hapo kwa wanawake. Tunafahamu ya kwamba sasa hivi nchi ya Tanzania kidogo wa mama sawa, wanaamka kimapato, wanaamka kijasiriamali, wanaamka kikazi, Kisiasa.
Kisiasa.
Tutazamie wewe Eustace, kama utapata ridhaa ya kuwatumikia Watanzania, utahakikisha nini kwa wanawake ambao wamekuwa tegemezi kwa wanaume zao? Unakuta kuna baadhi ya jamii unakuta binti anakaa miaka mpaka 28 hana kipato, hana ajira, hana chochote, ila anategemea aje aolewe ndio aende akaanzishe maisha yake mapya. Kwa hiyo kipato chake anategemea kuolewa. Sasa tuanzie hapa, una mikakati gani kuweza kuwakomboa wanawake kwenye jamii ya Tanzania wanaokumbwa na tabia hii?
Na si wanawake tu, hata vijana wetu wako wa kiume wengi na wasichana wengi.
Leo nasubiri kuoa.
Kwa hiyo ni kwamba kazi tulionayo sasa hivi, maana Tanzania tuna rasilimali watu tu karibu zaidi ya milioni 60, pengine tunakaribia 70 sasa. Na pili, tuna ardhi ya kutosha, ardhi inatosha kabisa. Ukisafiri nchi nzima hii, ninaisafiri mara kwa mara, unakuta bado mapori mengi. Ina ardhi nzuri, mabonde, mito, maziwa, bahari, kila kitu kipo. Kwa hiyo madini kwa wingi. Kwa hiyo kazi tulionayo sasa hivi ni kuandaa wakina mama pamoja na vijana wa kiume wote kwa pamoja tuwatafutie kazi.
Tunawezaje kufanikisha hilo ili ya kwamba
Tunaweza
moja kazi, yaani unawezaje kunitafutia mimi kazi ukanipatia, anakuja Destiny pia ukampatia, anakuja Hussein, anakuja Johari, anakuja, tunawezaje kuna mfumo gani yani, najaribu kuambia swali, ni mfumo gani ambao unaweza kutumika vizuri ili hawa vijana waweze kusaidia kwenye jambo hili?
kazi sisi Kazi ambayo nimekuambia kwamba tuna eneo kubwa na ardhi kubwa. Vijana sasa hivi hasa kuanzia sisi hata tumekuwa wazee, tulikuwa tunakimbia masuala ya kwenda maofisini kufanya kazi, tunataka awe karani, huyo awe manager, awe nini. Sasa zile kazi hazipo tena. Kazi tulizonazo sasa hivi ni kazi za kilimo, kazi za ufugaji, kazi ziko nyingi tu. Kwa hiyo sasa hawa watu Labour Party inataka itengeneze mazingira pindi tutakapopata nchi, tutengeneze mazingira ya kuwaunganisha kwa pamoja na kuwapeleka katika maeneo kama ni kilimo, waende kwenye kilimo cha umwagiliaji, Na wajenge viwanda vyao huko huko, kama ni Mtwara, ni Lindi, ni Morogoro, wakatengenezewa vikundi vikundi kila mkoa, watengenezewe maeneo maalum, washughulike masuala ya ufugaji, masuala ya kilimo, na wawe na mabenki yao, kila kitu, na wafanye kazi, wajilipe wao na wataalamu wote, wataalamu wao, mameneja wawepo wenyewe kwa wenyewe, wakurugenzi wawepo mule ndani, mabenki yao, viwanda vyao vidogo vidogo, najua tutafanikiwa.
Na huo mtaji wa kuwapa vijana ya kwenda kuanzisha hivyo viwanda, kuanzisha kilimo unatoka wapi?
Si kodi zetu, kodi zetu, kwa sababu ukisha kuwa mimi ni rais wa nchi, nakaa na baraza langu pale na wabunge wangu, tunaweka utaratibu kwamba sasa tufanyeje wimbi hili la vijana, akina mama, wavulana wako mitaani, wamemaliza shule, wengine hawana kazi, wako wengi tu.
Lakini wengine kwenye kikao ambacho utakuwa umekaa nacho, huenda asilimia kubwa akasema tuendelee kuwaacha wajiajiri. Mbona wanajiajiri? Mbona kuna wengine Kariakoo wanaitwa mawinga, na sasa hivi imeanzishwa, unategemea kuanzishwa mfumo wa wao pia kuanza kulipa kodi, na wao pia si wamejiajiri?
Na ndiyo hiyo tunazungumza,
Unakuta kijana ana degree ya career fulani ama elimu fulani, lakini anajiajiri kwa mjasiriamali.
Na ndiyo hiyo nazungumza kwamba tuimarishe yale yaliyopo na tutafute mengine mapya ya kuweza kuendeleza zaidi, waache kukaa majumbani.
Sawa. Katika vipaumbele ambavyo nimebahatika kuvipata kutoka kwako ni mosi, amani na usalama; pili, utawala bora, na tatu ni uchumi imara.
Ndio.
Tumezungumzia kuhusu amani na usalama, tumesema ya kwamba Tanzania amani ipo. Tuangalie kidogo kuhusu utawala bora. Tukae kidogo kuhusu utawala bora. Je, utawala ambao uko sasa unakufanya wewe usiamini ya kwamba kuna utawala bora kiasi kwamba ukiongeza kuwa moja kwa moja?
Na mimi nasemaje, yale yote yanakuja ukiwa katika msingi wa utawala bora, na uliopo ni utawala bora. Vitu viko hiki, kuna hiki. Sasa hivi tunazungumza kwamba tunataka tuboreshe zaidi na tupanue zaidi.
Pengine nikuseme kwamba unaona wapi ambapo panalegalega, wapi ambapo panalegalega ili wewe unatamani ukipata ridhaa ya kuingia Ikulu ukapasakafia kabisa pasio na shida yoyote?
Kama nilivyozungumza kwamba ajira bado kidogo ni shida,
Tupo kwenye utawala bora.
Utawala bora.
Ehe.
Pale vile vile paliko na kazi vile vile tupaimarishe zaidi ni swala la elimu. Unapata elimu tulionayo sasa hivi, tunataka vijana wetu wajifunze masomo ya ufundi kuanzia la chekechea kwenda mpaka juu mpaka vyuo vikuu. Unajua haya masomo wanayojifunza ya darasani hawafanyi tena kazi za nje.
Tunakuja pale pale kwenye kujiajiri. Tunakuja pale pale kwa sababu matokeo ya elimu ya ufundi kuanzia ngazi ya chini ndio kuja kujiajiri sasa.
Ndio.
Na sisi sio kama kuwatafutia kazi kama ambavyo umesema muda mrefu. Umeelewa?
Ndio.
Ehe. Kama unaweka mipango ya elimu waweze kusoma elimu ya ufundi kuanzia ngazi ya chini, matokeo yake ni waje kujiajiri kupitia hivyo.
Ndio.
Na mwanzoni umeniambia ya kwamba utawasaidia hawa vijana kupata kazi. Pengine labda mimi kidogo napata mkanganyiko,
Lakini kabla mheshimiwa hajajibu, lakini pia tarehe 11 mwezi wa 8, kama nitakuwa sijakosea, uliahidi kwa umma kwamba utamaliza tatizo la ajira kwa vijana. Sasa tuje hapa kwamba watajiajiri au utatafutia namna ya kuajiriwa kutokana na hii elimu tulionayo sasa hivi?
Ndio. Ndio nasema tutawapa nguvu kwa kuwatafutia maeneo maalum na kuwafungulia viwanda vidogo vidogo
ambavyo wataajiriwa
ambavyo watajiajiri, itakuwa ni mali zao, na tutaweka utaratibu wa kitaaluma kwamba kila hiki kinachozalishwa kitafutiwe masoko huko nje na humu ndani kiuzwe, na pesa inakuwa ni ya kwao na wanalipa kodi kwa serikali.
Sawa.
Na tukija hapo kwenye uchumi, moja ya hoja zako ni kwamba uchumi bora, na chama cha TLP kilianzishwa kupambana na unyonyaji wa kiuchumi.
Ndio.
Sasa tuje katika uchumi wa sasa hivi. Uchumi wa sasa hivi kwako unaona una changamoto au uchumi uliopo sasa hivi?
Ndio nakwambia kwamba uchumi ni lazima uliopo imarike zaidi na upande zaidi. Uchumi unakwenda vizuri. Sasa nami nasema nikiingia nitaimarisha zaidi ya hapa, nitaangalia nini na nitafanya nini.
Sawa. Na tukisema utoe alama kwenye uchumi wa sasa hivi, utatoa alama ngapi ili na wewe ukiingia utaongezea zile asilimia?
Mimi sasa kwa sababu walio wengi tuangalie sisi huku mitaani huku, watu hali zao sio mzuri, wana ukata mkubwa sana. Sasa kama mtu anakula mlo mmoja kwa siku, mwingine anaukosa kabisa, ni lazima nitengeneze mazingira kwamba apate angalau milo miwili au mitatu. Kwa hiyo naangalia kwamba uchumi wa sasa hivi pengine uko 50%, mimi napanisha mpaka 80, niongeze zaidi.
Tuangalie kidogo kuhusu miundombinu. Ukitoka mkoa wa Dar es Salaam ukizindua kampeni hii tulizungumza baadaye, Lakini swali langu ni kwamba kuna baadhi ya maeneo miundombinu imekuwa ni hafifu sana.
Ndio.
Reli kuna sehemu zingine hazifanyi kazi.
Sasa
Vyuma vya watu wanachukua vyuma wanaenda kuweka mashuleni wanagongea kengele. Barabara zingine mifano hai Mifano hai nataka nikutajie maeneo nakutajia wanakugongea reli kengele shuleni.
Ndio. Ndio.
Maeneo mengine ya barabara pia kuna kokoto kama ambavyo unasema lami hazifiki. Tuangalie kwanza hii miundombinu tunafanya kuweza kuokoa Tanzania kuepuka na adha ya tunafahamu ya kwamba Serikali ambayo iko madarakani kwa sasa imeboresha reli ya umeme SGR, lakini kwa upande wako wewe ipi mikakati yako?
Ndio. Mimi naona kwa upande tunatembea mara kwa mara, tunakwenda kusini. Kwa mfano tuangalie kama reli ya Tazara hii, mtu anaweza kakaa wiki moja hajasafiri, kakwama, usafiri hakuna. Vile vile angalia mikoani huko, ilikuwa Morogoro huko majuzi, ukiangalia barabara za kwenda vijijini ni mbovu,
Na sio Morogoro.
Na sio Morogoro peke yake, maeneo mengi tu, hata mjini huko unaweza ukapita mitaa mingine ukakosa hata barabara pa kupita kwa sababu ya palivyo na ufinyu uliopo
Na katika kipindi cha mvua hali imekuwa
mbaya zaidi.
Mbaya zaidi.
Kwa hiyo sisi tunasema hapa palipofikiwa, reli ya mwendokasi imejengwa sasa hivi mpaka Dodoma, tunakwenda mpaka Dodoma kwa haraka haraka, lakini bado tuimarishe kila eneo hili. Tuangalie kwamba katika kipindi cha miaka 5, unajua mnaweza mkawa mnachukua bajeti ya mapato yenu mnapeleka huku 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 mpaka mnashindwa kuimaliza vyote kwa pamoja. Ni lazima muweke kwamba sasa hivi tunaimarisha mabarabara tu,
Lakini idara zingine zinafanya
zinafanya kazi kwa sababu matilioni ya hela yanayotumika ni mengi mno, mengi. Ni kwamba mnapanga utaratibu kwamba miezi 6 yote hii ni kutengeneza njia fulani, njia fulani, njia fulani ili papitike, wafanyabiashara wafanye kazi zao vizuri, usafiri wa kawaida na uwe haraka. Inawezekana kwamba sasa hivi tunajifunga miezi 6 na lazima zile wizara ni nyingi, ili ufanye kazi vizuri, kuwa na wizara chache. Leo tuwezi kuwa na wizara 20 na kitu za nini?
Kwa hiyo ukishinda
Wizara zipi ambazo
Yaani kuna mahara pengine ambapo unaangalia kwamba
wizara gani ambayo unaiona
shida
Sasa unakaa na wizara 25, zile pesa zote zitakwenda huku, zitakwenda huku. Punguza kidogo, hata uwe na wizara yako 15, nyingine zote weka pembeni, ili ufanye kazi vizuri.
Sawa. Chama cha TLP kikishinda ni kwamba utapunguza baadhi ya wizara.
Ndio lazima tuimarishe serikali, Tuwe na
Sawa. Wizara gani ambazo Ili
Fyeka michezo?
Hapana,
mpiga kura akisikia anajua kabisa, kumbe ni wizara fulani. Okay.
Michezo itakuwepo, lakini kuna mambo mengine ambayo unaangalia kwamba hiki kinaweza kikenda hivi hivi hivi. Hizo nafikiri ni baada ya kuchaguliwa.
Sasa kuna mpiga kura anakusikiliza, anataka ajue.
Tusiwe na serikali kubwa yenye matumizi mengi, ili tuwe na wizara chache za kuweza kufanya kazi vizuri.
Shikilia hapo hapo. Msikilizaji, jumbe zako naziona, lakini nitakuja kuzisoma na mchezo kutoka hivi sasa, na natamani pia uendelee kuniandikia zaidi kupitia 0772 59 79 95, ikiwa ni saa 1:58, zimesalia dakika 2 pekee kuweza kufika saa 2 kamili. Tulikuwa tunaendelea kuzungumza na mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha Tanzania Labour Party, ndugu Eustace Mbatina Lyamugira, ambaye yeye ameteuliwa ama amechaguliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru, kuweza kuwakilisha chama chake kwenye kinyang'anyiro hichi cha kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo anachuana na wagombea wengine 17 kwa hiyo kupelekea idadi yao kuwa 18. Na alikuwa anazungumzia hapa kuhusu wizara ambazo hatuwezi kuwa kwenye serikali yake, hatuwezi kuwa na, tuseme kwenye serikali ya awamu ya saba hatuwezi kuwa na wizara nyingi, kwa sababu wewe tayari anza kupiga mazoezi kuingia Ikulu. Kwenye serikali ya awamu ya saba hatuwezi kuwa na wizara nyingi.
Ndio, amesema tunaweza tukawa nazo 15.
Ndio maana kuna baadhi ya wizara Zinashabihiana labda kwenye majukumu, kuna wizara zingine zina kazi yake hivyo.
Zinaingiliana.
Nikamuuliza ni wizara gani na gani ambazo zinashabihiana? Wizara ya Ulinzi na Wizara ya Usalama iunganishwe wizara moja, Wizara ya Ulinzi na Usalama inakuwa wizara moja. Wizara ya Manunuzi na Uchukuzi inakuwa wizara moja. Lyamugira, ipi na ipi tunafika?
Kama nilivyozungumza ni kwamba katika kuimarisha ili uchumi uwe imara na ili utekeleze mambo mengine ambayo yanatukabili, hatuwezi kuwa na wizara karibu 20 na kitu. Ni lazima tuwe na wizara chache ambazo zitakidhi na tutafanya kazi vizuri. Kwa hiyo Labour Party tunasema kwamba tunaweza tukawa na wizara zetu 15. Ulinzi lazima iwepo, ni muhimu sana, na ndio usalama wa nchi. Lakini unaweza ukacheki mambo mengine ambayo wizara nyingine ukacheki kwamba hii haili iunganishwe iwe moja.
Kama ile Wizara ya Ulinzi na Usalama, Wizara ya Ulinzi kivyake, Wizara ya Usalama kivyake. Kwa hiyo tumeunganisha kwa ulinzi na usalama. Ipi na ipi unaona Lyamugira tukiunganisha wanafanya kazi kwa weledi kabisa?
Na tutakuwa tumepunguza idadi ya wizara.
Tutapata mafanikio kwa sababu hapa tunazungumzia nchi iweze kuendelea. Unaelewa? Yaani lengo letu ni nchi iweze kupiga hatua kiuchumi.
Ndio.
Ipi na ipi?
Kwa mfano unaweza ukaangalia swala kama la mipango. Mipango sinajitegemea, si wizara?
Wizara ya Mipango.
Mipango. Sasa wizara ya fedha si ndio kazi yake? Wakurugenzi wote wa mipango wote wanakuwa kwenye wizara ya fedha.
Wanakuwa kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Naanza kumuelewa.
Kitu kimoja.
Na hata hivyo zamani ilikuwa ni hivyo, wizara ya fedha na mipango.
Fedha, mipango, yaani wizara ya fedha yote inachukua vitu vyote pale. Wakurugenzi wote, manaibu waziri wanakuwa mle wanafanya kazi moja. Unakuwa umepunguza ile matumizi makubwa ya serikali.
Sawa.
Lakini haoni kama kuna watu ni wizara ambayo zitaunganishwa itakusanya watu wote au kuna watu wataanza kutoka nje?
Sasa lazima mule mtaangalia wale wataalamu wenu, nani watatusaidia kuendesha wizara hii, wengine wanastaafu.
Sawa. Turudi kidogo. Umetoka Dodoma, umetoka kwenye tume ya uchaguzi, kuzungumza nao mawili matatu kidogo, ambayo ni mambo ya nini ya kugombea. Mimi na jambo moja natamani kusikia kutoka kwako. Kuna baadhi ya viongozi wa juu kabisa wa vyama vingine vya upinzani, kwa sababu TLP na Chaumma hivi ni vyama vya upinzani. TLP na UFP, CCK ni vyama vya upinzani.
Na ACT Wazalendo.
Hivi ni vyama vya upinzani. Sasa kuna viongozi wengine wa vyama vyako vya upinzani hawana imani na tume ya uchaguzi.
Ninyi mna imani na tume?
Tuna imani nayo na ndio maana tuko kazini. Tume lazima tuwe na imani nayo. Kwa sababu gani? Kulikuwa na kitu kinaitwa iliundwa kikosi kazi na mama alibariki kikosi kazi. Kwa tulikuwa vyama vyote vyote 19.
Hapa ukizungumza mama tunazungumzia mgombea ama tunazungumzia
Mgombea mama rais.
Sababu ana vyote viwili. Ni rais na ni mgombea.
Ni rais na ni mgombea.
Hapa tumzungumze kama nani?
Ni mgombea.
Tumzungumze
Kama mgombea. Vyama tulilalamikia swala hili la mikutano ya hadhara ambayo marehemu yakuwa amezuia isifanyike, lakini mama alituruhusu tufanye mikutano. Tukaja kwenye masuala ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi mwaka jana, iliwekwa sheria ya utaratibu ambao iko huru na inafanya kazi vizuri, na ndio tunaanza nayo sasa hivi. Sasa kama tunaanza nayo na tunayo na iliyowekwa tumekubaliana nayo na tumesaini, ni lazima tuingie na tuangalie nini kitatokea.
Na kuna baadhi ya watu wapiga kura, baadhi ya viongozi wa vyama vingine vya upinzani wanasema kwamba kwanza nikupongeze, mmepewa zawadi ya usafiri na tume, na kuna baadhi ya mitazamo ya watu wanasema kwamba pengine usafiri ambao mmepewa ni kama hongo fulani ili kuweza kupunguza yale makali ambayo kuna baadhi ya vyama vya siasa zinalalamikia.
Hapana, hebu nikupe mfano. Tulipoanzisha mfumo wa vyama vingi mwaka 92 ilipitishwa sheria kwamba vyama vipewe ruzuku. Tulipewa ruzuku mpaka za mawakala na tukafanya kazi vizuri, tukasafiri kila kona nchi hii. Tukaenda baada ya kuwa tumepatapata wabunge, madiwani na kula kidogo za urais, tukawa sasa tunajitegemea si wenyewe. Hivi ninavyokuambia, kila chama ambacho hakina mbunge hakina diwani kitafute chanzo chake cha hela popote, kijitafutie hela chenyewe. Sasa tukaomba, jamani, sisi hatuna ruzuku, hatuna nini, hii kazi tutaifanyaje? Na ni kazi ya kitaifa, si ya mimi, sio ya yule, ni kazi ya watu kwa mujibu wa katiba ya nchi. Kwa hiyo bwana, na tulitaka na vile vile tulitaka kwenye uchaguzi tusaidiwe, tupewe usafiri, tusaidiwe mawakala. Hii kazi si ya watu wote. Uchaguzi wa miaka 5. Kwa nini mimi naingia uchaguzi sina hata wakala na sina hela ya kumlipa? Kwa nini naingia uchaguzi sina usafiri? Haya ni masuala ambayo vyama tumeyaomba kwamba ni lazima tusaidiwe tufanye kazi kwa pamoja, sio hongo, ni kazi za nchi, kazi za uchaguzi hizi. Anayekuambia kwamba ni hongo, yeye ana mambo yake. Hiyo mitaani humu tutafute wazazi wao wako wapi, ili warudi kwa wazazi wao, na kama hawana uwezo wa kuwatunza, ni lazima serikali ifanye kila namna. Tuna shule, wajengewe shule, wakasomeshwe, wakafanye shughuli za kiufundi na wakakae boarding hapa. Kama yuko Mbeya ni huko kwajengewa, akae huko. Kama yuko Dar es Salaam wajengewe au wapelekwe huko mikoani, ili kuondoa lile tatizo la maadili. Na maadili yanaanzia nyumbani. Mzazi yupo, baba yupo, mama yupo na majirani wanamfunda mtoto. Lakini leo unaweza ukakuta mwingine anaogopa kumfunda mtoto. Sasa juzi nilijaribu kumkanya huyu mtoto alikuwa anafanya hivi, babaka akanitukana au bibi yake akanitukana. Kwa moja kwa moja hapo kuna tatizo. Sasa kazi ambayo Labour Party itafanya ni kuwaelekeza kila, unajua maadili yetu yanakwendana kikabila, kitamaduni za kabila zetu. Utakuta Wazaramo wana utamaduni huu, Wamakonde wana huu, Wahaya wana utamaduni huu. Ni lazima hawa watoto hata wale watu wazima ambao wamefikia umri rika la ukubwa ukubwa, kuwe na utaratibu wa kuwaelimisha kuanzia shuleni, afundishwe maana ya adabu ni nini, maana ya utamaduni wa taifa letu ni nini, kwa sababu Tanzania sisi ni wapole sana na hatugombani na mtu.
Unaweza ukasafiri hata ukaenda nchi nyingine, lakini unakuta mnakaa vizuri, mnaongea vizuri. Na wewe ni mtu wa wapi? Mimi Mtanzania. Kwani bwana kuzuri bwana, tunapaheshimu. Mnakaa vizuri, mnafahamiana, mnaleana. Sasa ile habari ile tuendelee nayo, tujaribu kuwafunda watoto wetu, na sasa hivi tujaribu ni kama Labour Party itapewa madaraka, wale watoto mimi nataka wote wakusanywe hawa ambao hawana malezi wapelekwe shule, na tuwe na shule maalum, hata boarding wawe na kashule.
Sawa. Huyu anaitwa Adamson Sebastian, anatokea mkoa wa Kagera, familia kabisa. Anasema kwa sasa yuko Dar es Salaam, Kibaha Kongowe, mtaa wa Kwambaga. Yeye angetamani uongozi wanachokiahidi wakifanye, wapunguze kuongopea wananchi. Naomba nisisitize la ujumbe hapo. Huu ukiwa ni ujumbe umekufikia Kagera. Kile ambacho umekuahidi, basi ukipata ridhaa ya kuweza kuwafikia Tanzania, basi nenda kufanye kweli. Tuangazie swala ambalo niliweka kikoro kabla sijaanza kuvuta pumzi kidogo na kusoma jumbe fupi za maandishi. Nilikuuliza kidogo kuambia unawezaje kumudu gharama? Je, si unawezaje, niseme tu je, unamudu gharama za kusafiri kwenda kwenye kufanya kampeni, kwa sababu unatarajia kuanza kufanya kampeni?
Ndio.
Tarehe 3, Tarehe 4, tarehe 4, tarehe 4 mwezi huu wa
Ndio. Huu wa tisa.
Hapo kunafungulia Manzese. Baada ya pale kitu kinachofuata?
Baada ya hapo naenda kusini, Mtwara huko Lindi.
Kusini. Kuna changamoto yoyote ya kumudu gharama za kufanya kampeni za UP? Tunafahamu ya kwamba Chama cha Mapinduzi kilifanya harambee ya kuchangisha bilioni 100 za pesa. Je, ninyi kama Tanzania Labour Party hatukuona kama mchangisha fedha, hatukuona kwamba michakato ya kifedha ilikuwaje?
Sema mna ile tone tone.
Nataka uniweke wazi.
Kawaida ni shughuli ipo ambayo lazima niifanye, na katika kuifanya, kwa mfano sisi CCM si ndio serikali yenyewe? Matajiri akiomba kitu kwa tajiri wala hajifichi, anakwenda waziwazi, anampelekea tena kikubwa tu. Sasa sisi wapinzani wanaogopa kutupa, hata ukimwendea anaogopa, mimi na mambo yangu miradi yangu niende nikatoe hela ili wewe ukashinde. Lazima yeye anakuwa na wasiwasi.
Na uwezo wa kumudu gharama nyinyi mnazo?
Uwezo ndio hivyo, ndio tunaomba bwana tusaidie, tunaomba ombana hivyo, tusaidie, tusaidie, tunapata kidogo kidogo za kutusaidia.
Lakini ule usafiri ambao mmepewa na tume, kuna namna fulani umewasogeza, umewasaidia.
Tumepewa mafuta tunanunua sisi, service tunafanya sisi.
Sawa, tukibakia hapa.
Ya, tubakie hapo kwanza kabla sijahama.
Tubakia hapa hapa. Tumeshazungumza masuala mazima ya kampeni na namna mnavyoenda kumudu. Kwenye swala zima la wagombea wa ubunge, mna wagombea wangapi wa ubunge ndani ya Tanzania bara na visiwani?
Sasa hivi karibu wabunge, tuna wabunge karibu 94.
Kwenye majimbo ya
Majimbo yale.
Jumla ni Tanzania bara na Tanzania visiwani. Sawa. Na upande wa madiwani?
Madiwani karibu madiwani 150.
100
Na hamsini.
Pengine kwa mwanachama mpya, mwanafamilia mpya aliyetamani kuwa mmoja wa familia yako ya Tanzania Labour Party, anatakiwa afuate taratibu gani? Aidha kuna kadi za wanachama, kuna kadi ili anaye ametamani amevutiwa kuwa mmoja wa familia yako.
Mwanachama mpya kawaida sisi tuna kadi zetu za chama ambazo tuna matawi yetu mikoani kote huko. Anapotaka kuwa mwanachama na una uongozi, kama ni kwenye kata au kwenye jimbo au wilaya, bwana, naomba kuwa mwanachama. Tuna sharti: unakaa wapi, una umri gani, unafahamu anakokaa, mtaa wake, anapewa kadi. Anapewa kadi ambayo wala sio gharama kubwa, kadi shilingi 600 na ada yake ni 600 kwa mwaka. 600.
600.
Na ada yake kila mwaka ni shilingi 600.
Kama vile
Haina masharti.
Wanasema kwamba Unatumika na CCM kuelekea uchaguzi mkuu.
Watu gani hao?
Baadhi ya wapiga kura
Nafikiri
wanasema kwamba ili waende wakapige kura hawaamini kama TLP, AFP, CCK, Chauma hawana upinzani, na wengine ni viongozi ambao kutumikia taifa ngazi za juu kabisa, wanasema kwamba ninyi ni familia ya Chama cha Mapinduzi. Hii tunaiwekaje sawa kuonyesha kwamba ninyi
Mimi nafikiri hawa hawaelewi mfumo. Tulikuwa na chama kimoja CCM hiyo, lakini Mwalimu marehemu Nyerere akasema hapana, tuingie katika utaratibu wa dunia, tuwe kwenye mfumo wa nini, wa vyama vingi. Kwa hiyo hiyo 92 ndio sheria ikapitishwa, vyama tukawepo na tukafanya kazi vizuri, na mpaka leo tuko tunafanya kazi. Kwa hiyo CCM, sisi hatuwezi kuwa na adui na CCM, yeye ndiye mtawala. Kwa mfano Rais Samia, kama leo naonaga kwenye mitandao nakuta watu maneno mazito sana. Sasa unajiuliza huyu mwanamke anaongea habari hizi katoka wapi? Au mwanaume anaongea habari hizi katoka wapi? Kwenye mitandao yetu sasa, hiyo si uhuru wa mitandao si nini, lakini kwamba hatuwezi kuwa maadui na CCM. CCM ni chama kama sisi ni lazima tuheshimiane na tunakaa mtihani. Wengine ni watoto wetu wako CCM, wengine baba zetu wako CCM, na mimi niko kwenye upinzani. Kwa hiyo siwezi kuwa na adui wa CCM. Wote chetu ni hiki, Watanzania sisi wenyewe tunakaa kwenye nchi yetu na tunalinda amani yetu, na tumeshasema katika kipindi cha uchaguzi, sisi Labour Party hatutaki kejeli, kumkejeli CCM au kukejeli chama kingine. Tunaongelea nini? Sera. Tunataka sera. Chama chetu kinaongea sera, akiongea habari ya matusi, akiongea habari ya kejeli. Na tumeshaambia madiwani wanaogombea bunge kuwa makini, ongea sera za chama, msiongee habari ya sisi mkafanya hivi au Chaumma kafanya hivi. Ah, wewe ongea sera za chama chako, angalia matatizo ya eneo lako, kama ni kata, angalia kuna nini, jimbo kuna nini na utafanya nini, na mimi taifa naangalia kuna nini na nitafanya nini. Kwa hiyo sisi tuna kura tunaziomba kwa kila chama. Kama yuko Chaumma nataka pigie TLP anipigie, yuko CCM nataka pigie TLP anipigie, tunamkaribisha, Hatuna ugomvi.
Sawa. Na kabla tujamalizia, mgombea aliyekuwa mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina alisisitiza kwamba wapinzani inabidi muungane kwa ajili ya kuitoa CCM madarakani. Nyie kama chama cha Tanzania Labour Party mpo tayari kuungana na chama kingine?
Muungano uko wa kisheria, mwezi kuungana kienyeji wakati wa uchaguzi.
Ndio.
Katika sheria yetu mnapoungana kisheria inabidi chama kimoja kifwe. Yaani mko vyama vitano mmeungana, sasa vinne vifwe, kibaki kile kimoja ndio kwenye usajili. Lakini ule muungano wakati wa uchaguzi huo ni longolongo. Nitakupa mfano tu. Waliungana ile Ukawa kipindi marehemu Lowassa aligombea urais, Chadema ndiye alipata nani ruzuku yote, na iruhusiwi kwamba muungano chukua hata shilingi moja kipe chama kile kilichoungana, huruhusiwi kisheria. Kwa hiyo ni kwamba kile kura zilizopatikana na wabunge walikuwa ni wa Chadema, sio wa Ukawa. Wale waliokuwa Ukawa wote walitoka Kapa, hawakupata wabunge wala madiwani. Chadema ndiye akafaidika. Kwa hiyo ni kwamba ule muungano mnatakiwa muungane kisheria kwamba sasa tumeamua tuungane, tuwe vyama, tubaki na hiki katika kama ni vitano mmeungana, basi tengeneza kimoja kisheria ili mkamilike na msajili kwamba hivi vyama vimeungana kwa ajili ya kufanya kazi moja mbili tatu. Na huo muungano sio wakati wa uchaguzi. Muungano mjadili kabla hata miaka 5 bado mkubaliane, sio muungano wakati wa uchaguzi, itakuwa ni rongorongo.
Sawa, tutegemee kuiona TLP kama TLP.
Sisi tutegemee kuona TLP kama TLP, na tumeahidi kwamba bwana, sasa hivi kuna watu wanakufa hospitalini huko, unaenda kutoa maiti upewe eti mpaka ulipe pesa.
Sawa, huyu anasema anatufuatilia kwa makini kuanzia mwanzo mpaka tamati, tena anatufuatilia kwa weledi kabisa kutoka Mkuzi Muheza, anaitwa Dari Sudi Furniture. Tumalizie kwa sekunde kadhaa, pengine kuna kitu ambacho sijakuuliza unatamani kushare na Watanzania, tumalizie hapo japokuwa muda wetu umetutupa mkono kidogo.
Ndio, na mimi ndio nasemaje, swala la bima tunalisisitiza sana. Watu lazima wawe na bima ya afya na matibabu yawe bure na maiti zichukuliwe bure huko mahospitalini, kwa sababu leo nimewahi kuona hata ndugu zangu wamefiwa kwenda kuchukua mwili kule, ikawa ukadaiwa milioni 17, wakazira wakaacha. Nimeona ni wengi tu, mtu anaambia kutoa maiti hapa hakuna, leta hati ya nyumba. Kwa hiyo Labour Party hayo mambo haitayakubali na itayaondoa kabisa. Chukua mwili wako kazike, kafa, basi mwisho kwa hasara. Unaumwa uwe na bima ikutibu. Ndio sisi utaratibu ambao tunataka tufanye tutakapokabidhiwa nchi.
Sawa, tunafungua kampeni wapi na lini?
Tunafungua tarehe 4 rasmi hapa Manzese hapa Argentina, Bakhresa wanaita Bakhresa.
Sawa. Asante ndugu Eustace Mbatina Lyamugira ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha Tanzania Labour Party ama TLP. Ni kutakie tu majukumu mema na maandalizi mema wakati wa kampeni. Basi ikimpendeza Mwenyezi Mungu, basi ukaweze kutoa kile ambacho hitaji la moyo wako lina kitamani. Endelea kubaki na Mlimani. Mimi Gervas Patrick nilikuwa hapa na Iberia, lakini tumwage mgombea muda mchache kutoka kabisa, tutarudi kuja kuendelea kipindi cha Mlimani Asubuhi.
Asante sana.